Tunaomba msaada kwa sababu kazi tunafanya sisi tunapambana sana ili tupate dawa kila mwezi, kununua dawa ya watoto, na dawa ina bei sana. Kwa ile tunaomba msaada kama inawezekana, pia kutusaidia kununua dawa na pia kusaidia wazazi kupata bima, kwa sababu watoto 200 wanakuja kila siku juu ya mazoezi.
Wito wangu siku zote mahali pote na hasa maalum kwa ajili ya unaona watoto walemavu wako hapa wanafanya mazoezi ili baadaye wapate nguvu ya kuweza kujisaidia na pengine kuwa msaada kwa jamii. Natoa wito kwa wananchi wote mahali popote, iwe wazazi au walezi au mtu baki, ukiona kuna mahali kuna mtoto amefichwa, toa taarifa kwa chombo cha serikali. Serikali itachukua hatua ya kuhakikisha yule mtoto anapelekwa kwenye vituo vya kulelea watoto kama hapo.
Hawa watoto wenye ulemavu ni watoto ambao wanahitaji huduma za mazoezi kila siku, maisha yao yote. Ni kitu kigumu kidogo pia, kama wababa wanavyosema kwamba tunawaelimisha wazazi, kwa sababu mtu anategemea mtoto kama anaumwa apeleke hospitali, akipata dawa akinywa anaendelea na safari. Lakini hawa watoto tayari wakishazaliwa wana shida ya ulemavu, maisha yao yote ni mazoezi.
Mikono yake alikunja hivi, alikuwa hawezi kukunjua hivi vidole, miguu aliinyosha moja kwa moja, kukunja hivi alikuwa hawezi. Lakini nilivyoanza kumleta kwenye mazoezi, anakunjurua, ananyosha na vidole anakunjua.
Ndiyo.
Shingo ilikuwa haijakomaa, ukimbeba hivi nafanya tu hivi. Sasa hivi shingo afadhali kidogo inakomaa.
Ndiyo. Inakaa ugumu kidogo.
Hata ukimbeba mgongoni unaonekana umebeba mtoto tofauti na vile ukimbeba unatembea na wewe mtoto huyo shingo.
Sasa.
Hawajui kama ni shingo inakuwa haina nguvu.
Wewe.
Mimi sina kusema zaidi ya kusema tunashukuru. Tunamshukuru na wewe aliyetoa, Mungu ambariki na azidi kumwongezea pale alipotoa. Asanteni sana.
Utaanza jitambulishe.
Kwa majina naitwa Jenny Linos Malika, ni mlezi wa binti yangu Clara. Kwa kweli napenda kutoa neno la shukrani sana kwa mkuu wetu wa wilaya
Rashidi Chuachua.
Rashidi Chuachua. Mungu Mwenyezi ambariki sana kwa kuwa ameweza kutambua wito wa kituo hiki na umuhimu wa kituo hiki. Tunasema asante sana Mwenyezi Mungu aliyempa moyo huo, aendelee kumzidishia pale alipowaza na akafikiri kuja kutuletea msaada huu siku hii ya leo. Mungu mwenye rehema ambariki, aendelee pia kutuunga mkono katika kituo chetu hiki cha Iwindi. Tunawashukuru sana na mababa zetu walezi, mapadre wetu na walimu wetu walezi wanaotusaidia mazoezi kwa ajili ya watoto hawa. Tunasema asante sana na tunaishukuru sana serikali yetu ya chama chetu cha Mapinduzi. Mungu Mwenyezi aendelee kuwasaidia, awatie nguvu, hasa chama cha ambao wapo serikalini katika wilaya yetu ya Mbeya Vijijini, watambue kabisa umuhimu wa kukitembelea kituo chetu kilichopo chini ya wilaya ya Mbeya Vijijini Iwindi. Tunaomba Mwenyezi Mungu awasaidie, sababu kituo chetu bado leo hii siku hii mmewakuta watoto wachache, lakini tuna watoto wengi ambao wanafika zaidi ya 200. Kwa uhitaji wetu, mababa zetu wanajitahidi, lakini kila mwezi wanahitajika kutoa, kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi wanatoa dawa isiyozidi shilingi milioni, inayozidi shilingi milioni 1. Kwa hiyo bado tuna uhitaji kwa ajili ya watoto wetu. Mababa zetu wanafika kweli, wanajitolea kutusaidia, na bado kuna madaktari wanakuja kuwapima watoto wetu, kunakuwa na uhitaji wa kununua vifaa. Kwa hiyo bado baadhi ya watoto hatujakamilisha. Tunaiomba serikali yetu iliyopo ya Mbeya Vijijini, hasa serikali ya chama chetu cha Mapinduzi, tunaomba watambue hilo, watupe msaada, wawasaidie hasa mababa zetu ambao wanatutia moyo sana sisi wazazi. Tuna wazazi wengi sana. Siku hii ya leo tu ni bahati mbaya hatujafika wengi, lakini watoto wetu sio chini ya 200 na uhitaji wetu ambao usiopungua shilingi milioni 1 kwa ajili ya dawa kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo tunaomba sana mkuu wetu wa wilaya hapo ulipojitolea, lakini bado tuna kilio hicho cha kuendelea kukulilia Pale unapopata nafasi ya kuweza kuwasaidia mababa zetu ili watoto wetu wasipungue, wasiishiwe dawa wanazokunywa. Tunawashukuruni sana sana kwa msaada wenu. Tunaendelea tu kutoa shida zetu, hatuishiwi, ndio hivyo. Tunaomba mtusamehe pale tulipowakosea, lakini tunaomba sana uhitaji wenu uendelee kututia moyo sisi walezi wa watoto wetu.